Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Wale tukijokeria wale wameamini nginya ndungata cia Ngai nginya ahunjia makahĩtithio. Ndio naona hakuna upendo, ndio naona hakuna kutii. Naweza ambia mtu tunafanya hivi na yeye anakuonyesha yake pande hii. Naweza ambia mtu tunafaa kuimba hii wimbo hii rĩu tũnyite Sunday tuine rũrũ ngarari itakuweko nyakati za mwisho. Utakuta mtoto namwambia tufanye hivi, fanya hivi, na yeye anakwambia si ukifanya, si tufanye hivi. Nilisikia juzi wakisema, tulikuwa tunastuka tukisikia mambo ya nini ya YouTube, Facebook. Hata mara ya kwanza including myself nilikuwa naogopa kuingia juu tulikuwa tunasikia ni shida, kutakuwa na ndani ya simu kuna mambo maovu hutaki kuona. Lakini baadaye nikaona aje utafikia watu namna gani? Sababu kuna mtu ambaye atakusikiliza mahali kupitia hiyo simu. Ikiwa hiyo simu iko na game, ikiwa hiyo simu iko na namba za watu, ikiwa hiyo simu inazungumza mambo ya dunia, kwa nini tusiongee na hiyo simu kupitia ujumbe wa Mungu, watu waweze kupata kujua Kristo anarudi? Nikaingia. Na ndio nasikia sasa dunia mzima wataniangalia nikiwapea maneno haya. Ukiingia kwa Waislamu wataanza kusikia Yesu ni Bwana kupitia simu. Siku hizi za mwisho mambo si vile ilikuwa mwanzo mwanzo. Wakati wa zamani ungeamini tu hivyo blindly, lakini saa hizi ni lazima ujue, utumie akili, utumie mawazo yako, utafanya namna gani, na kupitia ujumbe na kupitia mahubiri na kupitia maombi na tabia, lazima uonyeshe kupitia njia zote umeokoka, kwa sababu wokovu umekuwa ni kama ni kitu tu ya rahisi. Niliona juzi mtu mwingine akisema kwa baa siku hizi kuna wachungaji wanaenda kuhubiri huko kwa baa. Kona hau hii hakuhiguru bothi kuhunjia. Wanahubiri kwa baa. Na wakiimba hizo nyimbo zao, baadaye mhubiri naye anasimama na wahubiria. Nikaanza kukumbuka wakati nilikuwa pale juu tukiwa na kesha na watoto ni wengi na watu wazima ni wakiwa wengi sana kama 20. Na sasa hivi tumetengeneza kesha tukiwa pale juu. Na walevi wanakuja kuanzia saa 6. Nakaa kwa nyumba. Nikisema nani anataka kuokoka? Wanakuja watu wanapiga magoti. Wanalime mtu mia kwa joli. Kamena mahindi maumua turaga mati hapa. Nawaambia baadaye nakuta wametoka. Sunday ingine wanaokoka tena. Usichoke. So siku hizi nataka kuongea mambo ya siku hizi, kanisa linafaa kukaa namna gani? Kwingine unakuta mwingine anakoseshwa kufanya kazi ya Mungu, wanakufa moyo. Kwa sababu gani? Alisikia maneno mahali fulani. Kwa sababu gani? Aliona mtu akifanya jambo fulani. Unakuta mtu alikuwa mtu mzuri, lakini tunakosa hekima ya Mungu. Je, ni nani atakubali kusimama katika mlima wa Bwana? Ni nani atakubali kumtumikia Mungu? Ukiwa peke yako ama mkiwa wengi, ni nani atakubali? Kwa Kristo saa hizi kila mtu anafanya vile dini yao inataka. Lakini mimi ningekuuliza tu nikiwa mchungaji, wenye unatazama na wewe uko hapa, fanya mapenzi ya Mungu. Sababu mimi nikifanya uzinzi mahali alafu nakuombea hapa, nitakuambukiza hiyo roho. So ile kitu inafaa ni mtu ajue kushikana na madhabahu ya mbinguni, kushikana na Mungu wa mbinguni.
Akwambiage tufanye namna gani. Hii ikuwe tu ushirika, ikuwe tu ni ushirika ya watu wa Mungu. Arang'ania, arang'ania Mukristo mwenye anataka kutafuta Mungu, hivyo ndio anakuta, ili hata tukiimba wimbo, hiyo wimbo itafika kwa Mungu. Si wimbo inafika tu kwa hii mabati alafu inarudi hapa. Ni wimbo ambaye itafika mpaka kwa Mungu. Kama ni maombi, ni maombi itafika mpaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeitwa tufanye kazi ya Mungu, na tumeitwa tutetee Injili, na tumeitwa kila mtu aweze kuwa mjasiri kumtumikia Mungu. Lakini tunapenda sana kuangaliana. Umuthi Dennis ndarĩ kuo, tutikoina. Baba Susan sijamuona leo. Baba Wairimu hayuko, nani atatangaza matangazo? Ni lazima kila mtu ajue nimeitwa. Hebu kila mtu aseme mimi nimeitwa. Sio sisi tumeitwa, mimi ni juu yangu mimi kujua nitasimama namna gani, nitakuwa kielelezo kwa watu wengi, ama nitakuwa mtu wa kufuatagwa na watu. Uko wapi? Ina gĩcinga rathire kũ? Eko. Si mimi nina the moment nimekubali wokovu na nimekuwa connected na Mungu na madhabahu ya Mungu, ninafaa na mimi niwe askari kurudisha wengine katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni mimi nimeitwa nikuambie ukweli, ili na wewe ukishika ile ukweli utembee naye ukafanye kazi. Maana ukienda kufanya hiyo kazi ni wewe utalipwa na Mungu. Lazima Wakristo tuamke, tuamke tuweze kumtumikia Mungu, kwa sababu dunia inaisha ama inapita na mambo yake yote. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nataka kuwapea maneno Paulo alisema hapa, ili kila mtu ajue ako wapi. Bwana asifiwe sana. Na tena nataka kusema hapana kubali kuchoka kufanya kazi ya Mungu. Mwingine anaweza sema ati niliokoka siku fulani, nimekaa miaka fulani, tulikuwa tunafanya hivi. Especially watu wale watu tulianza na wao kama akina Mama Shiro hapa town. Tusimameni, nitoe mwito wale watu wa zamani, tusimameni vile tulikuwa tunafanya zamani, please tuweze kuonyesha hata wengine wale wanakuja wageni, tulikuwa tunasimama namna gani, tulikuwa tunaomba namna gani, Tulikuwa na hekima gani, ili tuweze kusimamisha kanisa. Niĩ ti andũ arĩa mateaga andũ arĩa tene, niĩ sikuagi hivyo, mimi hapana. Mimi nataka wanikaribie. Ndio naona mama Jemima saa yote, hata kama kuna mambo mengi labda hajui, lazima kae karibu na mimi. Alikunywa mimi sana. Bwana asifiwe sana. Na wewe ukinikunywa sana, utakaa karibu na mimi. Nikibarikiwa unabarikiwa, nikiinuliwa ukicokia kiu. Haleluya. Lakini ukiwa na mawazo yako peke yako, nikikwambia tunaenda ushirika, hii ni guthiaga wira kuma kwa mahoya, ndagwa tuthie mahoya, reke ngone mundu na ajuke, utakuta unabaki pole pole bila wewe kujua, unawachwa kiroho pole pole. Unaona andu makiina ta ũrĩa nyonaga Dennis magĩka haha, mtu akiimba wimbo wasaile wanasema waibe wimbo, kama hujaonekana siku kadha na uanze kuimba ile wimbo, utaona na hĩngĩcania na gũthia mwena ũyũ. Sababu gani? Hukuweka wakifundisha. So jifunze kuwa na Wakristo wengine ili muweze kutiana nguvu. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, Hebrews, inasema kwamba tusishoke kukutanaga kila mara ili tunaweza kutiana nguvu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tuweze kukutanaga kila mara, tiga kuga atĩ wĩ muohe nĩ wĩra. Kazi itaisha, neno la Mungu halitaisha. Mambo mengine itapita, neno la Mungu halitapita. Wĩbundithie, jifunze kuaga na wengine ili usiwashwe kiroho, ukuonaga kimwili.
Neno la Bwana linasema katika Philippians 4, tafadhali tusome. Fanya kiharaka. Philippians 4 and chapter 1. First Philippians 4, tuanzie 1. Wa Filipi 4 tuanzie 1. Hii ni Paulo anazungumza. Na wewe ujiweke kwa hiyo kiatu. Usiwe mtu wa kusikiliza na usifanye. Hapana. Inasema kwamba basi ndugu zangu wapendwa, ni Paulo anasema, anaambia Wakristo wenzao vile mimi nakwambia siku ya leo. Basi ndugu zangu wapendwa wangu, unaona vile anasema wapendwa, wapendwa wangu, ninawaonea shauku furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana wapenzi wangu. Nimesema Philippians 4, Wafilipi wa 4, Wafilipi 4 tuanzie 1. Turudie basi. Wapendwa wangu, acio ni Akristo, ti andũ a kũu thitĩji na thoko na kũrĩa kũngĩ, wa Kristo kama nyinyi, wanaambiwa na Paulo mhubiri, wapendwa wangu ninaowaonea shauku. Vile mnaona ninakuja ushirika, maombi, ninawatembelea hivyo, ni kuwaonea shauku. Ehe. Furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana wapenzi wangu. Tunafaa kusimama, haleluya. Tunafaa kusimama nini? Imara. Kurugama wega kiroho-inĩ. Si kusimama leo hivi, kesho hivi, siku ingine hivi, siku ingine hivi. Ni lazima usikie umesimama kiroho. Si kuitanishwa tu na kanisa, hapana. Ni kusimama mimi na Mungu, ni kusimama mimi na Jehova. Tunapelekana vyema, tunakaa vyema. Nisiwe mtu wa kukasirikaga haraka na kutafutaga makosa na tusiasa kidogo ya dunia na kushotwa na mambo ya dunia. Wacha tusimame imara tukiwa askari wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wale ambao wanasimama imara. Na Biblia inasema kwamba namsihi Euodia, huyo ni mshirika, namsihi na Sintike, hata yeye ni mshirika, wawe na nia moja katika Bwana. Hiyo ni kumaanisha labda ndugu huyu, na mnaniangalia tu, labda ndugu huyu na ndugu huyu hawapelekani. Tunafaa kupelekana na kupendana. Labda ule dada aliongea mambo ya huyu dada, labda ule ndugu aliongea mambo ya huyu dada. Tushirikiane na tuombeane na tutiane nguvu. Haleluya. Na tutembee kama Wakristo. Si maneno ya kusema 2 term, 1 term, 3 term na 5. Ati saa hiyo ndio unaweza kushout na kuongea. Lakini saa ile tunafanya kazi ya Mungu, ona sauti ya ndio ikaini. Tunafaa kushirikiana kama brethren wa Kristo ambao wameitwa na Mungu, ambao walitafutwa na Mungu wakatolewa mbali, wakakuja wafanye kazi na Mungu. Haleluya. Kama kuna kukemea, hatufai kukemea Mkristo, unafaa kukemea shetani. Are we together now? Bwana asifiwe sana. Kama kuna kukatana miguu, kata shetani, washana mshirika, washana Mkristo, maana ameoshwa na damu ya Yesu. Mtu mmoja alisema kwamba ukiua mtu hata kama ni mwenye dhambi, aende mbinguni, atakugojea kwa mlango. Ili siku ile wewe utaenda, ni wewe utafungiwa, mtabadilishana. Wewe ulikataa aokoke, ulikataa aingie kwa Mungu, ukamuua either kiroho ama ukamuua kumkata kichwa. Ni wewe utabaki nje, sababu ulikataa yeye afanye nini? Aingie kwa Mungu. Kwa hivyo tujaribu sana kutiana nguvu na kusaidiana. Namba 3 inasema Naam, nataka na wewe pia mjori wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Angalia hivi, Wakristo wamekosa kugundua hiyo siri. Wote ni sisi zote including myself ni kama tumekuwa nani? Kaini. You kill na hutaki kuambiwa umekill. Yaani umeua na hutaki kuambiwa umeua ndugu. Ndugu alienda wapi? Ndugu mwingine alikuwa hapa mrefu, alienda wapi? Wewe ukijua ni wewe ulilopokwa ukaongea. Nikijua ni mimi niliongea kinyume na yeye, akakwasika, akatoroka. Tunaambiwa tuwatafute hawa watu ambao walisimama na Mungu, ambao walikaa kwa Mungu, wengine waliitwa na Mungu wamtumikie. Watu wengine wakashikana mikono na pale wakamkata. Watu wengine wakatoa sadaka na pale wakamkata. Watu wengine wakaongea kinyume na akasikia maneno. Akasema kanisa si hiyo. Ni nani huyu atatafutwa? Ni mimi ambayo niliongea hiyo mambo. Mungu atakuja kunitafuta na aniulize, kwa nini uliua ndugu yako? Kwa nini uliua dada yako? Shida ikikushika usianze kusema ati ni Baba Susan, ati ni pastor, ni Dennis, ni mke wa pastor, it is you. Simama vyema. Fanya haki kwa Mungu na yeye atafanya haki katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuweze kuwaombea, tuweze kutafutana na kuhakikisha wewe huna lawama. Nikoretwo ngĩbundithia kutafuta amani na kila moja, kutafuta amani hata mtu kama simjui, hata maongeo yangu, hata tabia yangu. Nimejaribu sana nianze kukaa na amani nigetha ndera shaitani athie agathie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameshika vile nimesema? Nimekuwa nikijitakasa mimi na kutafuta amani na kila, either ni mdogo. Ona mwanake huyo wako akiniambia hapo pasta, tufanye hivi, sitamkemea kwa sababu nimegundua siri. Siri ni aje? Ni kutafuta amani na watu wo. Haleluya. Si ati nikienda nikute ati anasengenya na hawa wawili na mimi naanza kumsengenya. Hapana, ninamshika namwambia tuko uka urenda guka. Namwambia kuja tutembee pamoja, tunaenda tukiongea, naona dunia hii ni mbaya, lakini kwa Mungu ni kuzuri. Nitaenda mpaka nimrudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta amani na watu wote. Haleluya. Ukitafuta amani na watu wote, naye Mungu anakuongezea upako. Haleluya. Naye Mungu anakuongezea nini? Nguvu zake. Anakusaidia. Utakuwa ukiomba maombi kidogo tu, mambo yenye ulikuwa unalilia inatimia. Lakini ukiwa unabeba pande hii kila uko nyuma umebeba dada fulani, ndugu fulani, mambo fulani, utaweza yote kubeba na yako pia. Niligundua kuna watu unaweza ona ni mwebaba sana, sikupenda kwake, lakini akikula chakula, kuna moja tulikuwa na yeye mahali, alikuwa naambiwa nikio tanoraga, kumbe ni akiangalia picha zake zamani alikuwa amenona. Githia kuite ta muthanga wa iria-inĩ, amebeba mambo ya watu. Ukimwambia kitu fulani, kumbe amegojeka kwa sababu amebeba mambo ya watu. Unaweza ona amekasirikia Gachagua kama kitu kingine, na si wao na hawajuani, mpaka anatoa mikiha. Mikiha inaitwa aje? Mishipa. Unaweza kuta mtu kama huyo atanona lini? Ikiwa mpaka wakati amelala unakuta amejifunika, lakini mishipa imetoka, amekasirika sana. Na mzee mmoja, kuna wakati tulikuwa tunapeana mawaidha mahali, kaambia mzee mwingine, tafadhali hata mkikosana mke wako kula tu chakula tafadhali, sababu Mungu anaweza kumwambia umsamehe na umemsamehe. Kute saa hiyo mtu amejifunika na alikasirika tu, ona lao tarakarite tiari. Yesu akikuja kama saa hiyo utamwambia nini? Na hapo shida ndio iliingia pale katika shamba la Edeni.
Adamu anaulizwa, Adam anaitika. Sasa kwani yuko wapi Adam? Badala kusema nimejifisha kwa sababu nilikula matunda, alisema nimejifisha. Anaulizwa kwa nini? Ni yule mwanamke ulinipatia. Badala aseme ni kweli nimekula matunda na ulinikataza, nisamehe. Tutigere haha riu turagia na uliza jirani yako, hatungekuwa hapa. Mguze tu. Mguze mwambie hatungekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uria Yesu rwega. Mtu mmoja ndiye alifanya nini? Alifanya dhambi, akafanya dunia mzima kuharibike. Hakungekuwa na injili inahubiriwa. Tungekuwa tunakula, tunakaa na simba, tunakaa na chui, tunaipapasa vile kanyauka na papasagwa. Sasa ni lazima tukae kwa Mungu, kila mtu kivyake. Tuoka huko toka ubadila ngoma. Sio kushikana kwa sababu ya ndugu fulani. Ushirika kama hiyo imefanya nini? Nina jukumu langu kama mchungaji kuhakikisha imesimama na kusaidia kiongozi wa huko isimame kama zingine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wao watoe miguu wapi? Inaambiagwa wapi? Ngai na hinya maigue ate. Ehe. Ina inasema ya kwamba rejoice, sorry, Kiswahili inasema furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema, unajua ni watu gani wanaambiwa hivyo? Wale wako katika kazi ya Mungu. Si kwa sababu nimeokoka. Hey. Kuna wakati nasikia saa ingine furaha juu tu ni mimi ni wa Yesu, si kwa sababu ya mambo mengine, si kwa sababu mimi ni pastor. Nĩ mũmenya gũtuĩka pastor ni kibarua gumu sana. Ongoza watu ambao wanatoka kwao na si wewe umewaita. Kila mtu alioga akakuja hapa ahubiriwe. Pastor amesema nini? Ni kibarua gumu kuongoza watu ambaye si wa kampuni hata watanyang'anywa mshahara. Dennis, si kazi rahisi. So ndio mnasikia ikisemekana pastor aombee sana, aombewe. Sababu nikiinua mikono nimekasirika, labda unaweza kuta kuna mtu amefanya jambo na sitaki. So ni vyema sana tufurahi tukiwa katika kazi ya Mungu. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya, sikiaga una furaha, si kufuatwa. Haleluya. Sio kufuatwa. Mahoire mahoya maingĩ mũno tũtakĩrĩ Catholic nacio matikĩhoya kitubio. Lazima tuombe. Biblia inasema ombeni msiingie katika majaribu. Pastor naye anakaa mkali. Bana niko na roho. Nataka mapepo zote zinaondoka, isije ikakufuata, ili uweze kusimama vizuri, kazi yako iendelee mbele. No ũngĩikara hanene nani rĩ, kazi itaombewa na nani? Hiyo kazi labda hatuko serikali, labda ukiniona unahepaga. Ndũikare hakuhĩ na mũtigĩti na harĩa thambo irĩ, ili upate baraka za Bwana. Mimi nasikia kukaa karibu na Mungu, kukaa karibu na Jehova, nigetha akiaria kanjari. Kama leo kuna mambo aliniambia, tunafaa kuomba wa Kristo tafadhali. We need to pray kabisa, kabisa katika jina la Yesu. Tunafaa kuomba. Mambo ya kustarehe tuondoke kwa jina la Yesu, tuachane nayo. Tutige kuhuruka. Mungu aliniambia mambo mazito. Kuna majaribu kubwa sana inachukuliwa. Tunafaa kuomba. Niliona mto wa kifo inatembea Kenya yetu. Sasa hiyo tukisema tukuje maombi, Kenya bethikire warishi. Warishi ukalisha miaka igana. Tukisema tuje maombi, nikwenda kwenderia andu maovacado. We, na shida ikikuja ama niseme neno moja liliambiwa hapa. Watu wanakimbia saa ile usiku imeingia. Rĩrĩa gwathuka nĩguo andũ mateng'eraga. Lakini saa ile tunataka tuombe maombi ya muthithu, huwezi pata watu. Mashirikani unakuta mtu oka muthenya ũmwe, he mwaka oka maita matatu. Please, wacheni tuamke na tufurahi tukifanya kazi ya Mungu. Usikae kama unafuatwa sana. Wewe uwe wa kufuata. Nyinyi ni askari. Hebu nione askari wote wa Kristo, mũndũ wothe ũthambĩtio na thakame ya Yesu. Askari wa Kristo si wa kufuatwa.
Hata my brother anaweza kuambia, Baba John anaweza kuambia, ukitoka Kiganjo kutoka hapo umetolewa raia. Na sisi tumetolewa raia ya kishetani, raia ya dunia. We are soldiers wa Kristo ambao tunafaa kila mahali natembea, hata kama ni gizani na niko peke yangu, bado nijue niko na kitambulisho wapi ya kazi. Maana yake wokovu niko nayo. Pande nyingine imebeba nini? Imebeba kamoto, kabuduki ya kusema aje, nikikutana shetani mahali ninamuarrest. Lakini nikienda ninatembea kama tu mtu hapa tu, na mwizi atokee pale na nina bunduki hapa, utakuta bunduki sina, kitambulisho sina. Kuna kakitu niliona kwa TikTok, nikaona askari ameshikwa shetani ameshikwa, amini askari ameshikwa hivi na jamaa kingine kiasi. Samehe. Huyo ni askari anajijua kweli? Hajijui. Na sisi tumekaa hivyo na tunafaa kusimama vyema. Mundu hari aria karugama, wako ni ngwatanĩro-inĩ karugama, wako ni kanitha-inĩ rugama wega, wako wiki wĩra-inĩ rugama wega. Onyesha wewe umeokoka, onyesha wewe ni wa Kristo. Haleluya! Ili Mungu atupee kazi, lakini tukiregea atawachana na wewe ukitoa ushuhuda, na aende atafuta mwingine kwingine apewe ile kazi ungepewa, maana wewe umeweka silaha chini. Haleluya, praise the Lord. Inafaa kila mtu ajue wakati wangu umefika wa kusimama. Yaani wakora mundu ndarĩ na ũhoro, ona gũkĩhunjio nĩ arauma akainuka. Wakora mundu ndarĩ na ũhoro, ona rĩrĩa kũrainwo ndarĩ, ona nĩ athire. Yaani unakuta mtu hana shughuli. Mũndũ ũcio angĩnyitwo koo nĩ waing'a. Waing'a nĩ shaitani. Akishikwa koo, unakuta wanalalamika kila mahali. Wanalalamika kila mahali. Na ndio Baba John siku ingine alisema hapa, na sisi tukubaliane vile tumekubaliana tufanye hivyo. Sababu gani? Kuna watu wengine hawakuwagi pamoja. Mahubiri kama hii, utakuta mtu amechukua mizigo ameenda nyumbani. Na mimi nakwambia tufurahi tukifanya kazi ya Mungu. Namba 6 inasema msijisumbue kwa neno lolote. Ni wale ambao wamesimama vyema na Kristo. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane na Mungu. Tusimame sasa, tumalizie sasa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Tumeambiwa aje hapa? Msijisumbue kwa neno lolote. Haleluya, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane na Mungu. Kama kuna haja uko nayo yoyote, ndiye mkono. Haleluya. Kihunjio ya ũmũthĩ ni kigumu. Kama kuna haja uko nayo, Jehova anjĩrire atĩrĩrĩ, ijulikane kwake katika maombi. Alitupatia madhabahu ya kuja kulilia na kumwambia Mungu. Si hapa, madhabahu ni kanisa. Alitupatia mahali. Unakuja hapa unamulilia Mungu. Unakuja unamuita Mungu katika jina la Yesu. Na pia hata tukiwa manyumbani tuweze kupeana haja zetu kwa Mungu. Pia ndo ndĩrarwarire mutinoka kunyona. It's okay. It's okay. Wewe hukutuambia. Na kama ulituambia haja zako umepeana kwa Mungu. Kama umepeana kwa Mungu, ungekuwa na kibali, sisi tungekuja. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kuja kwako ukiwa na kibali. Na kwa mundu wa gwicokia na siasa mingi, utakuta watu hauna kibali, andu matũgũkuhĩrĩria makaremwo nĩ gũka harĩ we. Tondu kĩ? Umejaa mambo mengi mazito ndani yako. Tunafaa tuvumilie, mateso ni mingi. Na Biblia inasema mateso ni mingi kwa wenye haki, lakini Mungu anakuja kutusaidia kwayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nifungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukae kama askari. Rugama wega ta muthigari wa Jesu. Ti gwĩcokanĩria na kuiga ũkĩrĩraga ndateirwo, ndamenirwo. Kama mimi Kama mtu anaweza lia, mimi naweza lia sana, hata mke wangu. Mtu kama hana wazazi duniani na unagojewa na watu, mawaidha utatoa wapi? Labda ndugu yako hamuelewanagi, labda dada yako hamuelewani. Ni kama uko peke yako duniani. Inafaa haja zangu nijulikane kwa Mungu. Kwa Mungu. Ikiwa kuna mtu anaweza kusalimia ama akukaribie, utafanya nini? Wacha tumuite Kristo, na yeye atakuja kutusaidia. Rekei mirigo itu tunengere Mwathani. Rekei mirigo itu tunengere Mwathani. Nataka kurudia, rekei mirigo itu tunengere Mwathani, na atabeba. Tukimpatia haja zetu huyu Kristo ataweza kubeba. Mimi sitaweza kama mchungaji. Ile kitu nitaweza kukusaidia, kama ni pepo nitaifukuza katika maisha yako. Hiyo ndio kazi yangu. Kama kuna minyororo imekufunga, kazi yangu ni ya kukufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Rekei atheru wa Mwathani, wa Kristo, wateule wa Mungu, tuwe nia moja na roho moja na imani moja. Tukikuja hapa tuambie shetani ondoka, anaondoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kama hujapokea ile kitu ulikuja kupokea, usiwe na haraka ya kwenda nyumbani, unangojea mpaka upokee. Kama nimemaliza kuhubiri na haijafanyika, unakuja tu hapa tunaomba na tunakubaliana na wewe ya kwamba imeenda kwa jina la Yesu. Maana hii ni hospitali. Nikumaliza namaliza sasa. Hii ni hospitali. Tukiingia hapa hospitali ya kiroho, kama kuna wainga anakusubua, tunamfukuza hapa, anaenda, na tunamwambia go na usirudi tena, enenda na usirudi tena, na ataenda. Haleluya. Kama ni kazi imeharibika, sasa kila mtu analia kwa sababu ya kazi. Biashara zimeharibika, hakuna biashara, hakuna biashara. Yako ingilia baridi. Njoo hapa tuseme. Uje, unajua saizi unasema hakuna pesa. Kuna watu wako kwa DT Dobie wakinunua gari. Kuna watu wako kwa inaitwa hiyo ingine Maridadi Motors, wako huko wakinunua gari. Na wewe unasema hakuna pesa. Mnanielewa? Je, sasa unasema hakuna pesa. Kuna watu wako Kware wakinunua mawe ya kujenga. Wengine wameenda Dubai kununua vitu walete kazini kwao, wanaweka stock. Kuna wengine wanafikiria watafanya nini? Ako na pesa mingi. Je, wewe mtoto wa Mungu, si unaitisha tu unapewa? Bwana Yesu asifiwe. Lako ni kuitisha uweze kupokea. Tunakuja Jumanne kuitisha hapa. Lakini si kwenda ukiambia watu kila mahali, mitaani, mitaani, kashida yako kidogo. Ati mama Jemima. Aro ara tu ihwa ndũkũrwara ihwa in Jesus name. Akigojeka tu ihwa jivu. Watu wote mpaka wasoko watajua ako na ihwa. Si unaenda unaishika hivi, unasema Baba, katika jina la Yesu. Ulisema uponyaji ni chakula za watoto, na mimi ni mtoto wako, ondoa hii jivu. Urenda jongi henduike tau nawe nduri mucongi Mwathani. Unajiombea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ikishindikana huko, njoo hapa. Haleluya. Ni lazima watakatifu wa Mungu tusiwe watu wa kwenda tu kanisani kwa sababu tunaenda. Unakuja unapokea nguvu mara tena. Unakuja unapata nguvu mara tena. Kama leo nasikia kuombea watu, nasikia nimejaza mafuta imejaa katika jina la Yesu. Tutigwĩtĩkĩra kwĩnyĩrĩrio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Haleluya. Hata mashirika haitafinyiliwa tena. Haleluya. Watapanuka. Maana maroho ya siasa na maroho ya kulala, the spirit of dryness, haleluya, haitafanya kazi tena katika jina la Yesu, na kanisa itasimama katika jina la Yesu. Eni na ishara na maajabu itapelekana nasi, si wale wanaamini na sisi, maana tunamwamini. Bwana asifiwe sana. Tuinue mikono mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Inua tu mikono yako mbele za Mungu.
Thank you Jesus. Ndani yangu nasikia nikuulize tu, vile umeinua tu mikono na umefunga macho yako, labda kuna kitu imekutisha, kuri undu ukugitiire hinya, yani kuna kitu imekushinda, labda umeiombea umeshindwa. Leo kuna mafuta ya Mungu, kuna fimbo ya Mungu ya kukemea hiyo mambo. Je, ni mikono yako imekosa kibali ya kupata kazi na kupokea pesa? Yesu yuko hapa. Je, ni nyumbani kuna shida na mizigo mingi, mpaka una shida uzie gani na gani? Ingine ni magonjwa, labda watoto. Yesu yuko hapa. Alikuja kwa wale ambao ni wanyonge wapate nguvu. Thank you Jesus. Siku ya leo kuna malaika wa uponyaji. We labda unasikia we ni mgonjwa, utakuja tu hapa upiga magoti mbele za Mungu. Kwa hii mkeka ya red ya madhabahu ya Mungu utapokea nguvu katika jina la Yesu. Labda ni mtu anashindwa, kuna mambo nimekuwa nikijaribu nang'eng'ana, inashindikana. Usingoje wengine watokee, utatokea tu wewe. Utapiga magoti kwa jina la Yesu. Oh my God. Tunainua mikono mbele za Mtakatifu wa Israeli. Unapiga tu magoti yako hapa kwa hii mkeka ya red. Be connected katika jina la Yesu. Kwina Ngai utacenjagia. Wakati unamlilia Mungu, kuna mambo inafanyika. Ngai nĩagiragia andũ ake maithori. Oh God. Oh God. Fungua kinywa chako, anza kumwambia Bwana, nakuhitaji. Ninakuhitaji. Ninakuhitaji. Ni wewe nangojea. Kanisa lote, jambo jipya linakuja kufanyika. Usinyamaze tu kunyamaza. Jambo jipya linaanza kufanyika saa hizi. Malaika wa uponyaji anashuka. Kuna kitu ngumu, maroho za ukavu, maroho za umaskini. Ninaombea watu biashara zao. Kama una biashara, kuja tu piga magoti yako hapa. Tutigocoka kwamukira tubeca tunini haha. Andu mekũrathimwo mũno. Watu watabarikiwa zaidi. Mikono. Anasema kwamba tabariki kazi ya mikono yetu. Njoo hapa, piga magoti yako mbele za Bwana. Gũtũra tũhinyagĩrĩrio haha nĩ shaitani. Na Mungu alitupatia mahali ya kumlilia. Kifika hapa, anza kumlilia tu Mungu. Usingojee mambo mengine, mlilia. Alisema mukilia nitakuja kuwapanguza machozi. Anything you need. Oh yes Lord. Oh yes Lord. Kifika hapa, anza kumlilia Mungu. Wacha aone hiyo machozi unamulilia. Yeye anakuja kupanguza. My God. Kanisa lingine lote linainua mikono linaanza kuomba. Rakataraba shandala babori. Rekari masanta labo shetere mashandala babori. Makaraba shantala babori. Natamani kusikia watu wakimulilia Mungu. Kuna kitu itafanyika kutoka leo, kutoka leo, kutoka leo. Oh God, oh God, oh God. Jambo gani hiyo limekushinda? Hey, kanisa lote linaomba. Kanisa lote linaomba bila uoga. Biblia inasema kwamba wakati walikuwa katika ghorofa la juu, wengine amekwasika, mwingine maneno yake imezungumzwa, amekwasika. Hata wewe njoo hapa, tutaomba nguvu mpya itashuka. Mwingine alikwasika, mwingine alivunjwa moyo, mwingine alitupwa. Hey, kuna urejesho siku ya leo. Oh my God. Hey, Jehovah God. Redeemer, my God. Unaweza kutenda makubwa Bwana. Siku ya leo unaweza kutenda makubwa. Huenda nisikuwekelee mkono, Lakini Mungu atakuwekelea mkono. Oh my God, jiashirie, jiashirie, jiashirie. Kilio cha watu wengi, siumulilie Mungu bila kuogopa. Mulilie kabisa kama vile Bartimayo alimulilia Kristo na akaweza kupona. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, washa moto ishuke kutoka mbinguni iteketeze madhabahu mengine. My God, siku imefika, siku imefika, wateule wa Mungu wavukishwe ng'ambo nyingine, wavukishwe ng'ambo nyingine. Oh, shakatarima. Endelea kumulilia Mungu, endelea kumulilia Mungu katika jina la Yesu. Kuna wakati wa watu wanarejeshwa, kuna urejesho mwingine. Hey, wengine wako na vipawa, ndio maana wanafukuzwa katika kanisani, ndio maana wanafukuzwa ili kipawa isifanye kazi. Hey, kupitia maneno, kupitia tabia, kupitia maroho kadha wa kadha, ili asifanye kazi ya Mungu, ili asitumikie Mungu wa majeshi. Siku ya leo kuna urejesho, malaika wa urejesho ameshuka. Lakalaba santa lababosh rekarima santa lima shandarima. Oh my God. Oh, kwena Ngai matuine. Kuna Mungu mbinguni anatenda makubwa. Yeye ni Mungu wa Israeli. Orikalaba shandarababoria. Jehova muthamaki wa Israeli, Ngai wa Danieli, Ngai wa Ngai ciothe. I declare freedom of God. I declare freedom of God and the power of God in the name of Jesus. In the name of Jesus. Let the power of God be upon your life today. My God, my God, my God. The fire of God is burning here. Ndiyo moto wa Bwana inachoma kila madhabahu mengine kinyume na Mungu siku ya leo. Hakuna kuzuiliwa tena, hakuna kupingwa tena. Yes, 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 yes. Ndio, ndio. Oh my God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Inatendeka leo. Inatendeka. Jehovah God. Ramakanda rababo sendereba. Rekatariba sandarima. Rakarama shandarababoria. Rinamakanda rabasandarababoria. Rekatariba sandarabo. Keramashandaraba. Hey, rimakanda rabo shanda. Oh my God. Hey, hey, hey. It is your power now. It is your power, my God. Hey, Rimakandarima. Hey, Ramashandarabo. Hey, Ramashandarababoria. Rekarabasandarima. In the name of Jesus. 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 Every covering go. There you go. There you go. Every covering. Every covering. No. No, no. Yes.